Huu ni ushuhuda wa Profesa IYKE NATHAN UZORMA aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa ampokea Kristo. Na huu ni msimu wa pili, sehemu ya 5. Karibu. Wimbi lingine ni wimbi la ghadhabu. Hili ni wimbi litendalo kazi kwa kiwango cha juu, ambapo mwanadamu anaweza kutekwa, kutawaliwa na kuharibiwa kabisa na wimbi la roho za hasira na ghadhabu. Tena wimbi hili mara nyingi husambazwa na watumishi wasioonekana wa ulimwengu wa giza kutoka kwenye nyota. Wimbi hili linapokuja kwenye nyumba, upendo na amani huondoka na kupotea kama Roho Mtakatifu hayupo pale kupigana vita hiyo. Hili ni wimbi linalotumika na mamlaka za giza kusababisha asilimia kubwa ya vita vinavyotokea duniani. Linaweza kutumika kuharibu ndoa na kuleta magumu yasiyosemekana. Linaweza kutumika kuleta roho ya mauti. Ni moja ya vyombo hatari sana vya shambulio mikononi mwa mamlaka za giza. Kupitia mtindo huu wa ghadhabu ama hasira, mtu hudumazwa kabisa na hivyo anaweza kutumika kama chombo kikubwa mikononi mwa mfalme wa giza. Siku moja nikiomba katika roho, nilimwona ndugu mmoja ambaye alikuwa ameuawa baada ya kuua ng'ombe. Ndugu huyu alikuwa anajiandaa kusafiri kwenda jijini kwao kuhudhuria tukio ambalo bibi yake alikuwa anapokea cheo cha utemi. Ndugu huyo kwa jina Oba ni mtoto wa kwanza kwa mama yake, wakati mama yake ni mtoto wa pekee kwa bibi yake. Kwa maana hiyo pia Oba alikuwa kama mtoto wa kwanza kwa bibi yake. Katika roho, Roho Mtakatifu aliniongoza kuwa nimuonye ndugu Oba kwamba asichinje mnyama yeyote atakapokwenda kwenye sherehe hizo. Alipofika kijijini, bibi yake alimletea kisu kikali na kumkabidhi, akimwomba kumchinja ng'ombe aliyemleta kwa ajili ya sherehe. Kisha alikumbuka jambo ambalo Bwana alifunua na onyo alilopewa. Hatimaye alikataa kumchinja ng'ombe huyo, na kwa hakika bibi yake hakufurahia. Wakati huo bibi yake alimpa kisu haraka mdogo wa Oba, ambaye hatimaye alimchinja ng'ombe kwa ajili ya sherehe. Wote walikula na kufurahi baada ya mwanamke huyo bibi kupokea cheo cha utemi. Siku iliyofuata yule mtu aliyechinja ng'ombe alianza ugomvi na mama yao na mdogo wao wa kike. Ndugu Oba aliingilia ili kusuluhisha ugomvi. Kaka yake kwa ghadhabu aliinuka na kumwambia, "Ndiyo, ni wewe niliyekuwa nikikusubiri ili mtego ukunase." Alikimbia na kuchukua kisu kikali ambacho alimchinjia ng'ombe siku iliyopita. Kwa hiki kisu alimkata ndugu Oba kichwani, shingoni, pia kifuani, kabla ya kushikwa na kudhibitiwa na wanaume waliokuwa wamekusanyika. Hata hivyo, kisu kikali hakikupenya mwilini mwa Oba. Roho Mtakatifu alifanya hili kwa damu ya mwanakondoo ili kuonyesha kwamba nguvu ya Yesu ni halisi. Ndugu huyo alikimbia kutoka kijijini na kuja kwangu kunishuhudia kilichotokea na muujiza ambao Yesu Kristo alimtendea. Kisha nilimwambia kwamba kama asingetii neno la Mungu na kuendelea kumchinja ng'ombe, angeuawa kupitia mtego aliowekewa na mamlaka za giza kupitia wimbi la hasira. Hata hivyo, baadaye mdogo wake huyo alitubu na kuomba msamaha kwa kosa hilo kubwa. Tendo lolote linalotendwa chini ya msukumo wa hasira huishia kwenye majuto. Hata maneno yanayozungumzwa kwa msukumo wa wimbi hili la uharibifu. Wimbi la hasira daima hutenda kazi ili kuwaharibu wanadamu. Wimbi la hasira lingeweza kusababisha mauaji. Mawimbi yote yanayotoka kwenye ufalme wa giza hubadilishana utendaji. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 24 hadi 25, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira ya haraka, usishirikiane na yule aliyemwepesi kukasirika, la sivyo utajifunza njia zake na kujiingiza mwenyewe kwenye mtego.
Hivi karibuni mtu mmoja kutoka jimbo la Bayelsa nchini Nigeria alikamatwa na wimbi la hasira kali. Alikuwa amekwenda kwa mwanamke mmoja kuchukua deni lake la naira 5, yani shilingi 50. Alipofika huko, alikutana na kaka mkubwa wa yule mwanamke ambaye alimkaripia akidai kuwa alikuwa amemlipa deni dada yake kabla. Kumbuka naira 5 ni pungufu ya $1. Mtu huyu kwa msukumo wa hasira kubwa kupitia wimbi la mkondo wa nguvu za giza, alichukua panga na kukata kichwa cha kaka wa yule mwanamke. Yule mwanamke alipotaka kukimbia, pia alimuua na kisha akakimbia. Baada kama ya siku 3, vijana walimkamata na kumchoma moto. Hivyo ndivyo mamlaka za giza zinavyotenda kazi. Zilimtumia na kusababisha angamie. Sasa hata mtu anayeishi kuwa anamwamini Mungu, kama si mwadilifu, kama si mwangalifu, anaweza kuharibiwa ama kuangamizwa na wimbi hili. Nilikaribishwa na kanisa moja la Kiinjili jijini Lagos ili kuhudumu. Siku ya pili ya huduma yangu, mke wa mchungaji mwenyeji ambaye pia ni mtumishi aliyesimikwa alikuja kulalamika kwangu kuhusu mume wake. Kwa wakati huo hakuweza kuinua mkono wake wa kushoto ambao kwa maelezo yake ulikuwa karibu uvunjwe na mtu wa Mungu, yaani mume wake, wakati wa kupigana. Nilikuwa najua kuwa mchungaji huyo alikuwa katika msukumo wa wimbi la hasira. Nilizungumza naye, lakini alishindwa kukiri jambo hili na kunyenyekea mwenyewe kwa ajili ya ukombozi. Alifanya hili kwa sababu ya kiburi. Unaona, lazima kuwe na nidhamu kabla ya ukombozi. Lazima tukiri makosa yetu mbele za Mungu ili Roho wake atusaidie hadi ushindi. Kama tukishindwa katika jambo hili, nira, desturi, kawaida na mawimbi ya mfalme wa giza haviwezi kutuacha. Baada ya hapo, jambo baya sana lilitokea kwa mchungaji huyu na kanisa lake. Jumamosi moja, maeneo ya kanisani kwake, alipokuwa akiongea na shemasi wake, shemasi wake alimjibu kwa kiburi na hatimaye mchungaji alimpiga kofi shemasi kwa hasira. Shemasi naye alimpiga kofi kwa kumrudishia, na ndipo walipoanza kupigana. Walipokuwa wakipigana, watu wengi wasioamini walikusanyika kuangalia. Siku iliyofuata Jumapili, ulifika wakati ambao mchungaji kiongozi alipanda madhabahuni kuhubiri neno la Mungu. Watu wengi wasioamini walioshuhudia ama kutazama ule ugomvi uliopita walikusanyika nje ya madirisha ya kanisa kuona kama mchungaji atahubiri na angewafundisha nini wengine kuhusu Mungu. Mke wake na wazee wa kanisa walipogundua kuwa wasioamini walikuwa wanaangalia kutoka nje, waliamua kwamba mchungaji asihubiri. Jumapili ile waliamua kwamba mke wake, akiwa ndiye anayefuata katika uongozi wa kanisa, apande madhabahuni na kuhubiri. Hatimaye mchungaji alipotaka kuomba madhabahuni kwa ajili ya kuhudumu, mke wake alipanda madhabahuni na kumwambia kwa sauti ya chini akisema, "Baba, tafadhali niache mimi nihudumu leo. Ona kwamba wasioamini wako hapa kutudhihaki." Kwa haraka mchungaji alisukumwa na wimbi la hasira kali na alimpiga kofi mke wake pale wakiwa madhabahuni. Wimbi kubwa la hasira pia lilikuwa kwa mwanamke ambaye hakuweza kuvumilia tena. Aliinama akamuinua mchungaji kutoka miguuni na kumbamiza kwenye sakafu madhabahuni. Mchungaji na mke wake walianza kupigana madhabahuni, lakini wazee wa kanisa walikuja na kuachanisha ugomvi. Kisha kundi la watu kanisani likainuka na kanisa likaharibika. Wazee wote wa kanisa na wale washirika waliondoka kanisani siku ile ile. Hivyo ndivyo kanisa lilivyofungwa. Sio hilo tu, ndoa ya mchungaji na mke wake pia ilifikia mwisho siku ile ile. Huu ni uharibifu wa hasira ya kiwango cha juu ambayo huleta furaha kwenye mtandao wa giza. Tunapaswa kuwa makini na wimbi hili katika maeneo yote ya maisha yetu. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la usingizi. Wimbi la usingizi ni hatari kwa kadri Somo la vita vya kiroho linavyohusika. Baadhi ya waumini wanaweza wakalipuuzia hili, lakini ni muhimu sana kwenye mpango wa mtandao wa mamlaka za giza. Hii ni hila ama mbinu maalum ya udhoofishaji iliyopangwa kuwadhoofisha watoto wa Mungu ili kwamba wasiamke na nguvu za Roho Mtakatifu mbele za Mungu kwa maombi. Watoto wa Mungu wanapoomba katika mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu, iwe wanajua au hawajui, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo husambaa katika ulimwengu wa roho na kuivuruga kabisa mamlaka ya giza. Nazungumza hili hasa kutokana na uzoefu wangu binafsi. Daima husemwa kwamba Mkristo mwombaji ni Mkristo mwenye nguvu. Hii ni kauli ya ukweli. Pia inafuata kuwa Mkristo asiyeomba ni Mkristo asiye na nguvu. Katika hali ya maombi, mwamini huweka nguvu za Mungu na damu ya mwanakondoo katika utendaji, na hili huchanganya kwa kiasi kikubwa wachawi na hila za roho za kiovu. Hili pia ni jambo moja ambalo mamlaka za giza hazitaki litende kazi kwa mafanikio ama ufanisi dhidi yao. Na ili kukabiliana na hili, wimbi la usingizi huwepo kazini kila siku na wakati wote ili kudhoofisha wale wanaoshikilia nuru ya Yesu. Hivyo nawaambia waamini kuwa muda mzuri wa kuomba ni pale unapojihisi dhaifu kuomba. Nimekuwa nikizungumza na kuwaonya watu juu ya mada hii ya wimbi la usingizi kwa muda sasa. Wimbi hili linapotenda kazi maishani mwako, hukufanya kuwa dhaifu katika eneo la maombi. Kumbuka kuwa pasipo maombi huwezi kuwa na ushindi kamili katika eneo la vita vya kiroho. Na kwa kadri jambo hili linavyohusika, hakuna upendeleo wa mtu yeyote yule. Kwamba wewe ni mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtume, askofu ama vyovyote vile, haimaanishi kwamba wimbi la usingizi litakuheshimu na kukunyenyekea. Kwamba mtu hata akiinuliwa katika mwili wa Kristo, hili linapaswa kumfanya kuwa makini zaidi. Mtu ambaye ni mwombaji leo anapaswa kuendelea kukesha ama kuwa makini, kwa kuwa lengo la hila za giza ni kumfanya asiombe kesho. Sasa kwenye jiji ambalo wapo watoto 200,000, yani 200,000 wa Mungu, kwa mfano, kama wote wakiwa waombaji katika nguvu za Roho Mtakatifu, hakika nguvu za mawakala wa giza katika jiji hilo hawatakuwa na sehemu ya kujificha, lazima waondoke na kupotea. Mpango wa mchezo wao kutoruhusu hili litokee kwao ni kutuma mara zote wimbi la usingizi ili kuwadhoofisha waamini hadi mwisho, ili kwamba angalau 70% ya waamini kama hao waondolewe nguvu ya kweli ya maombi na hivyo wasiwe halisi katika kuinua bendera ya damu ya mwanakondoo dhidi ya majeshi ya giza. Hapa wimbi la usingizi ndiyo zana yao kuu ya mashambulio. Wimbi la usingizi linapoingia na kutulia katika ufalme wa mtu na utashi, huanza uharibifu kwa viwango mbalimbali. Mtu aliye chini ya wimbi hili hakika hatakuwa na utulivu wakati wa maombi, mara aombe na wakati mwingine asinzie. Anaweza kutumia saa moja akiwa magotini katika kuomba, lakini pasipo kusema jambo la maana kwa dakika 5 nzima ndani ya wakati huo. Sasa hili ni wimbi la usingizi likiwa kazini katika maisha yake. Mtu anapokuwa ametekwa na wimbi la usingizi katika kiwango cha juu cha uharibifu wake, atajikuta hata akisema mambo ambayo hakutaka kusema katika maombi yake. Kama mtu anatumia saa 3 au 4 katika maombi akisema mambo ya kijinga, mamlaka za giza hufurahi kwa kuwa hajaweza kuiweka damu ya mwana kondoo katika utendaji dhidi yao. Mchungaji ambaye Bwana alinitumia kumfungua kwenye wimbi hili la usingizi alikiri kwamba alikuwa akitumia saa kadhaa akiwa magotini kwa ajili ya kuomba, akisema tu mambo ya kijinga. Kwa takribani miaka 3, muda wowote ambao mchungaji huyu alipoenda magotini kuomba, Usingizi mzito ulimchukua na mara nyingi alijikuta akisema mambo yasiyotarajiwa. Alikiri kwamba usiku mmoja alipokuwa akiomba alitaka kusema na kufunga shetani, lakini alijikuta akisema na kufunga Yesu. Mungu aepushie mbali. Hii ilikuwa ni hila mbaya ya wimbi la usingizi. Mchungaji alipojikuta katika kiwango hiki, alikuja kwangu kwa ajili ya kufunguliwa, na kwa kweli alifunguliwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji mwingine aliyekuwa chini ya wimbi hili alikiri kwangu kwamba usiku mmoja alipokuwa akiomba, akilala na kuamka na kujikuta akiota akiona ndege ikimjia. Mchungaji aliyekuwa akiomba akiwa magotini alijikuta akisema, ndege huyu anaenda wapi? Hii ni hila ya kiovu ya wimbi la usingizi kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, mchungaji huyu pia alifunguliwa. Wale walio katika wimbi hili watajikuta kwamba hata kanisani wakati wa maombi ya neno la Mungu likiendelea, wanaweza kugubikwa na wimbi hili la usingizi. Lakini mara nyingi maombi au injili vinapomalizika, wimbi hilo lote la usingizi hupotea machoni mwao. Hii ni kazi ya giza iliyopangwa kumfanya mtu kutokuwa mtendaji na kushiriki katika shughuli stahiki za kiroho. Sasa unaposikia ushuhuda huu, kama uko chini ya wimbi hili la usingizi, weka kiganja chako machoni mwako na uamuru liondoke na kupotea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kisha inuka na uwe mwombaji kuanzia sasa na kuendelea. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la harufu mbaya. Mkondo wa wimbi la harufu mbaya hutumiwa na mtandao wa giza kuweka mitego tofauti tofauti. Harufu mbaya ambayo huja kupitia hila ya kiovu ya nguvu za giza inaweza kubeba ndani yake mawimbi mengine ya roho chafu. Kwa maneno mengine, wimbi la ghadhabu, hasira, wimbi la ufujaji na mawimbi mengine mengi ya giza yanaweza kufunguliwa katika maisha ya mtu kupitia harufu mbaya. Japokuwa mawimbi haya huwa hayafunguliwi tu kwa harufu mbaya, kwa sababu kuna njia nyingi ambapo kupitia hizo yanaweza kufunguliwa. Sasa, harufu mbaya ambayo hurushwa dhidi ya mtu fulani na nguvu au mawakala wa giza pia ni mbebaji mkuu wa magonjwa. Kwa maneno mengine, wimbi la harufu mbaya ni kama wimbi la magonjwa. Sisemi kwamba kila harufu mbaya ni hila ya mamlaka ya giza, lakini kwamba hili linaweza kutumika kuweka mitego, kusambaza madhaifu na magonjwa chini ya shambulio fulani maalumu. Wakala wa giza anaweza akafanya manuizo Nigeria dhidi ya mtu aliyeko Uingereza akitumia harufu mbaya kama njia ya mawasiliano. Bila kujali harufu hii ikoje, inaporushwa kutoka Nigeria, mtu aliye Uingereza au sehemu yoyote ya dunia anaweza kuinusa na kuivuta kwa muda wa chini ya dakika 3 za manuizo. Unapogundua au kutambua harufu mbaya, kwa haraka tamka damu ya Yesu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani na si kwa hofu, na kama ni hila itaangamizwa. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la tamaa. Wimbi la tamaa lina nguvu sana na la hatari sana katika mawimbi yote ya giza. Ni la hatari sana kwa maana kwamba karibu 50% ya shughuli za kibinadamu, isipokuwa shughuli zinazofanywa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, hukusudia kutimiza tamaa. Hivyo, katika lugha ya Kihindi ya kale, ulimwengu wa mwanadamu huitwa Maithunya Agara, ikimaanisha pingu ama kifungo cha maisha ya ngono. Tendo la ndoa lilikusudiwa na Mungu ili litumike kama tendo la upendo kati ya mwanamke na mwanamume ambao wamependana kwelikweli. Huu ni msingi wa ndoa na maisha ya familia. Tendo la ndoa kwa namna ya tamaa ni upotevu wa upendo. Kwa namna hii, tamaa ni kama mafuta, wakati ngono ni kama moto. Wote tunajua kuwa Hakuna kiasi cha mafuta kinachoweza kuzima moto. Vivyo hivyo, hakuna kiasi cha ngono kinachoweza kuzima tamaa. Wote waliofungwa na nguvu ya tamaa wako chini ya wimbi la mamlaka za giza. Wazo la chukua mwili wangu na unipe pesa hutenda kazi kupitia wimbi la tamaa. Wakala wa giza anaweza kupandikiza wimbi la tamaa kwenye kitu kinachoonekana na kushikika na kukitumia kama sehemu ya mawasiliano katika kumtawala na kumwendesha mtu. Kwa mfano, mtu fulani ambaye biashara ilikuwa katika hali mbaya alikuja kwangu. Nilipomwona tu, Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba alikuwa chini ya ushawishi mbaya wa wimbi la tamaa ambayo ilikuwa ndiyo msingi wa anguko la biashara yake. Mtu huyu mara nyingi alikuwa akigombana ama alikuwa na ugomvi na mke wake. Kamwe hakukuwa na jambo lolote zuri kwa mke wake. Wakati huo huo alikuwa na rafiki wa kike, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ni wakala wa giza. Wakala huyo alimnunulia suti ambayo alipandikiza nguvu za tamaa ili kumfanya mtu huyu mateka. Utumwa huu ulisababisha ugomvi wa mara kwa mara nyumbani kwake na kupelekea kushuka kwa biashara yake. Kufikia muda aliyokuja kwangu, alikuwa tayari amemfungashia virago mke wake ili aondoke kwenye nyumba yao ya ndoa na kwenda kwenye nyumba ya wazazi wao. Alipokuja, yote haya nilifunuliwa na yeye pia alithibitisha. Nilimwambia kuhusu suti kama sehemu ya mawasiliano kwa tatizo lake. Hata pale suti ile ilipokuwa ndani ya nyumba ya wakala huyo wa kike, alikuwa akiichukua na kuitumia na kisha kuirudisha kule. Nilimwambia aende na kuleta hiyo suti na alifanya hivyo siku ile ile. Alipoileta suti, niliiombea na kuichoma. Saa ile ile macho yake yalifunguliwa. Tokea wakati huo hakwenda tena kwa yule wakala wa giza. Nilimwalika pamoja na mke wake kutoka Lagos waje Warri na walikuja. Bwana aliponya na kurejesha ndoa yao. Yeye na mke wake walipewa siku za kutafuta uso wa Mungu kwa pamoja kwa kufunga na kuomba. Baada ya hapo, kila jambo lilikuwa vizuri kwao na hata biashara yao sasa imebarikiwa. Zaidi, kuna wanawake wengi waogeleao kwenye dimbwi la wimbi la tamaa pasipo kujua hatari yake, wakidhani wanajifurahisha pasipo kuambua kuwa wanacheza mchezo wa kifo na maisha yao. Kwao kinachojalisha ni pesa, nyumba kubwa, magari makubwa na mengine yanayofanana na hayo. Siku zote wanawake kama hao wametegwa na kutumika hata kwa matambiko na wale wanaoitwa wapenzi wao. Wanawake ambao huenda kwa mwanamume mmoja na kisha mwanamume mwingine wakifikiria kuwa ni mabingwa wa mchezo katika ujuzi wa usiri, pasipo kuwafahamisha marafiki zao au wanaohusiana nao juu ya safari zao kutoka mji mmoja kwenda mwingine ili kuwatembelea, eti wanaoitwa wapenzi ni wahanga wa mtandao wa giza. Wakati fulani iliripotiwa kuhusu mwanamke ambaye alikuja kutoka mji mwingine kumtembelea rafiki yake kwenye jiji la Benin, Nigeria. Mwanaume ambaye alitembelewa na mwanamke huyu alikuwa ni wakala wa giza pasipo mwanamke kujua. Mwanaume huyu alijua kuwa ujio wa yule mwanamke ulikuwa ni wa siri, kwa kuwa hakuna rafiki yake wala aliyokuwa akihusiana nao waliojua juu ya hilo. Usiku mmoja yule wakala alimuua mwanamke huyo, alimkata maziwa yake, ulimi na sehemu zingine za mwili. Asubuhi iliyofuata yule mwanamume alichukua vitu vyake vichache na kuondoka jijini. Ilikuwa ni baada ya siku kadhaa pale maiti ya mwanamke aliyeuawa ilipoanza kunuka, ndipo majirani waliwaita polisi waliokuja kuvunja mlango. Katika tukio lingine, mwanamke wa daraja la juu alikutana na mwanamume tajiri kwenye eneo la siri majira ya saa 4 usiku. Mwanaume yule alikuwa anaendesha gari la gharama.
Yule mwanamke alimfuata kwa haraka ili afurahie usiku pamoja naye. Yule mwanamume alimpeleka kwenye nyumba yake, nyumba ya gharama kwenye mji. Yule mwanamke aliingia humo na kutulia. Walipofika tu nyumbani, yule mwanamume alimpa mwanamke gari moja miongoni mwa yale magari ya gharama yaliyokuwepo pale. Baada ya hapo, waliingia ndani na kujifurahisha usiku wote. Baada ya hili, mwanamke yule alilala kwa furaha. Kwake yeye alikuwa amemkamata samaki mkubwa. Asubuhi iliyofuata aliamka majira ya saa 2, lakini alishikwa na butwaa kubwa kwa kile alichokiona. Alijiona akiwa kabrini huku akiwa amelala juu ya kaburi la mtu aliyekufa. Ilikuwa ni kilio na maombolezo yake yaliyovuta umakini wa wafanyakazi wa makaburini ambao walishangaa sana kumwona pale. Wimbi la tamaa lilimsababisha kutumia usiku na roho chafu, yani pepo. Sisemi kwamba wanawake wanahusika zaidi kuliko wanaume katika shughuli za wimbi la tamaa. Ni jambo la ukweli. Wanaume wengi wamepotea katika msukumo wa wimbi hili. Wakati fulani iliripotiwa kuwa mwanamume mmoja alikuwa akisafiri kwenye gari yake kwenye njia kuu, lakini alisimama kwenye kijiji fulani njiani na kwenda kwenye kichaka kujisaidia. Alipokuwa akifanya hivyo, alisikia kelele. Alipoangalia maeneo ya karibu, aliona nyoka mkubwa akitambaa barabarani. Nyoka alisimama alipokaribia barabarani, akabadilika na kuwa msichana mrembo aliyevaa vizuri na kupendeza na kutembea pembeni mwa barabara. Mwanamume huyu alibaki ameduaa. Wakati huo huo, magari yalipokuwa yakipita, msichana nyoka mrembo alimpungia mkono mwanamume aliyekuwa akipita na benzi. Alisimama na baada ya mazungumzo mafupi, msichana aliingia kwenye gari na yule mwanamume aliendesha gari. Yule mwanamume alitegwa, na nina uhakika mwelekeo wa safari yake lazima ulibadilika tokea wakati huo chini ya wimbi la tamaa. Alianza safari yake kuelekea kuzimu. Visa hivi ni onyo tosha kwa wale wanaoogelea kwenye wimbi la tamaa. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la ufujaji. Mamlaka za giza zinaweza kutupa wimbi la ufujaji ili kuharibu pesa za mtu au kundi la watu. Hila hii ya kiovu huleta matumizi yasiyo ya lazima, ikimwakilisha mharabu ambaye ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza kuukemea. Mharabu aliyetajwa kwenye maandiko ni roho ama wimbi la ufujaji. Wimbi hili huharibiwa pale tunapotumia kwa uaminifu pesa zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwenye Biblia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na 11 kinasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu, nanyi mwone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu. Mharabu, wimbi la ufujaji, anaweza kuharibu shughuli yoyote ya biashara ambayo haidumishwi na Roho wa Mungu. Hili lilimtokea mtu mmoja ambaye alitokea Accra, Ghana, na kuja kuniona huko Warri, Nigeria, wakati fulani uliopita. Alikuwa na biashara kubwa sana Ghana na Uingereza, ambapo zote ziliporomoka kwenye madhabahu ya mharabu. Nilipokuwa nikimhudumia, Roho Mtakatifu alinifunulia kuwa tatizo la mtu yule lilianza alipoiba pesa za Mungu kwa sababu ya hasira. Huo ndio ulikuwa msingi wa mharabu kuingia kwenye biashara yake. Nilimwambia alichonifunulia Roho Mtakatifu na pia suluhisho ambalo pia nilifunuliwa kwa ajili ya kurekebisha biashara yake. Hatimaye mtu huyu alikiri alichofanya na kilichopelekea kuiba pesa za Mungu kwa hasira.
Kwa mujibu wa maelezo yake, alialikwa na kanisa moja jijini Accra kwa ajili ya ibada ya shukurani. Wakati wa ibada hii, mchungaji aliitisha utoaji sadaka, jambo ambalo alilifanya. Kisha mchungaji akaitisha sadaka ya pili na alitoa tena. Mchungaji alipoitisha sadaka ya tatu, alianza kushangaa ibada ya kanisa lile kuhusu kutoa sadaka pekee, lakini alitoa na kutoa. Mchungaji aliitisha sadaka ya nne na wimbi la hasira likamjia mtu yule. Alipata hasira akiwa nyumbani mwa Mungu. Alianza kufikiri, ni kama hawafanyi lolote bali ni biashara hapa. Wanaweza kuwadanganya wengine, lakini hawawezi kunidanganya mimi. Hakutoka kutoa sadaka ya nne. Hatimaye mchungaji aliitisha sadaka ya tano na ya mwisho. Kisha hasira ya mtu yule ikaongezeka kwa wakati huu. Alileta kiasi fulani cha pesa, aliziinua mbele ya kanisa na kusema, Mungu, hizi ni pesa zako, lakini naenda nazo nyumbani. Aliposema hili, aliondoka kanisani kwa hasira na kwenda nyumbani na pesa. Hivi ndivyo alivyoiba pesa za Mungu kwa hasira. Kutokea wakati huo, mharabu alimfuatilia na kuharibu biashara yake. Ilikuwa ni baada ya Roho Mtakatifu aliponitumia kuharibu nira ya uharibifu ule, na ndipo biashara yake iliporejeshwa tena. Mharabu huja akitumia udhaifu wa mtu kama mfumo wa mashambulizi. Ndugu msikilizaji, ngoja nikupe mfano mwingine wa jinsi wimbi la ufujaji linavyokuja. Ndugu mmoja katika Kristo ambaye ni daktari alitoka Port Harcourt kuja kuniona Warri. Alitaka kuniona siku ile ile na kurudi Port Harcourt. Alipokuja aliambiwa kuwa nilikuwa na huduma Lagos. Alienda kwa mmiliki, yani mkurugenzi wa hospitali mashuhuri jijini, kwa ajili ya msaada wa kifedha. Baada ya kujitambulisha, aliomba msaada wa naira 500 ambayo ni chini ya $5. Mkurugenzi alikataa huku akisema kuwa hakuna pesa za kumpa. Alipoondoka, alikutana na chifu mashuhuri wa Ijawa ambaye alimpa pesa zaidi ya zile alizoomba. Hatimaye alikuja Lagos na kuniambia jinsi alivyofanikiwa kuja. Sikutilia maanani sana jinsi alivyofika Lagos kwa sababu nilifikiria kuwa angekuwa amejiandaa kifedha kabla ya kuandaa safari, japokuwa nilimhudumia vizuri. Hata hivyo, aliloniambia lilionekana kuwa la muhimu sana na lilifanyika kuwa sehemu kubwa ya uzoefu wangu wa Mungu usiku ule. Nilipokuwa nikiomba, malaika wa Mungu alitokea na kusimama mbele yangu na alizungumza nami. Malaika aliniambia kile kilichotokea kwa rafiki yangu daktari. Alisema kuwa nisimlaumu daktari kwa kuwa alikuwa ni Roho Mtakatifu ndiye aliyepanga kwa yeye kuwa katika hali ile ya kiuchumi. Nilijifunza kutoka kwa malaika kuwa watoto wengi wa Mungu walikuwa wakifanya kazi katika hospitali yake binafsi, ambapo yeye alikuwa ndiye mkurugenzi. Walikuwa wakiomba baraka za Mungu kwenye hospitali ile. Maombi yao yalipofikia kiti cha enzi cha Mungu, iliamriwa kuwa baraka zake kubwa zitumwe kutoka juu kwenda kwenye hospitali ile. Lakini akaunti ya kiroho ya mkurugenzi huyu ilipopimwa kama kigezo cha kutuma baraka, ilikutwa haina kitu. Haamini katika kutoa ili kuwasaidia wengine. Hivyo rafiki yangu daktari alipangiwa na Roho Mtakatifu kwenda kwa mkurugenzi mwenzake daktari kwa ajili ya zawadi ya huruma na upendo kama mtihani kutoka kwa Mungu. Kama angetoa kwa upendo, angefaulu mtihani na kupokea, lakini kama angeshindwa, baraka zingeondolewa na mharabu angekuja. Lakini hapa mtu huyu mkubwa alishindwa. Malaika aliniambia kuwa kwa sababu alishindwa kutoa zawadi ya upendo ya naira 5 kwa kusema hakuwa nayo, jambo ambalo lilikuwa la uongo, mharabu angechukua naira milioni 5 kutoka kwake muda mfupi. Kwa maneno mengine, Naira 500 ambazo zingedhihirisha upendo wa Mungu zingekuwa naira milioni 5 ambazo Mharabu angenyang'anya kutoka kwake. Nilirudi Warri kama baada ya siku 8 na kusikia kwamba kifaa ama chombo cha bei kubwa cha mkurugenzi huyo daktari alichokuwa amekinunua kwa zaidi ya naira milioni 60 kilivunjika na naira milioni 5 zilihitajika ili kukitengeneza. Hivi ndivyo Muharabu anavyotenda kazi, akirusha wimbi la matumizi yasiyo ya lazima ama ya muhimu. Neno moja linatosha kwa wenye hekima. Tuangalie wimbi lingine, wimbi la mazungumzo yasiyofaa. Yesu alipozungumza na wafuasi wake juu ya mambo ya ndani ya misheni yake, hiyo inahusu kukamatwa kwake, kifo chake na kufufuka kwake, Petro alimjibu Bwana Yesu akisema, Mungu aepushie hayo mbali, jambo hili kamwe halitakupata. Kauli hii ya Petro ilikuja kupitia wimbi la mfalme wa giza, wimbi la mazungumzo yasiyofaa. Yesu alilikemea wimbi hilo na kusema, rudi nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Soma Mathayo 16:21 hadi 23. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka huu ni msimu wa pili wa ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Profesa IYKE Nathan Uzorma kutoka nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Kupata mwendelezo pamoja na shuhuda nyingine nyingi za kweli ni kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Wasiliana nami kupitia namba zifuatazo: 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi ama country code ni kujumlisha 255, yani +255 Tanzania. Asante na tukutane kwenye mwendelezo.